Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameshindwa kupenya kwenye mchujo wa majina 13 ya wagombea ubunge wa jimbo la Kongwa, Dodoma. Hersi ameungana na wagombea wengine 11 ambao pia majina yao hayakupitishwa, huku aliyeshika nafasi ya pili kwenye kura za maoni Isaya Mgurumi akifanikiwa kuingia katika hatua inayofuata. Katibu mkuu wa CCM wilaya ya Kongwa Joyce Mkaugala amethibitisha kuwa Hersi alikuwa miongoni mwa makada 24 waliokuwa wamejitokeza kugombea ubunge wa jimbo hilo. Hata hivyo, jina lake halikuonekana kwenye orodha ya mwisho iliyotolewa baadaye, sambamba na lile la Mwalimu Deus Seif aliyeshika nafasi ya tatu kwenye kura za maoni. Hii ni mara ya pili kwa Engineer Hersi Said kuondolewa kwenye mchujo wa ndani ya CCM katika majimbo mawili tofauti. Awali aliomba kugombea ubunge wa jimbo la Kigamboni, lakini jina lake halikuwemo kwenye walioteuliwa. Badala ya NEC kupitia katibu wa itikadi na uenezi Amos Makalla kutangaza majina ya mwisho. So hayo ndio yanayoendelea kwenye uwanda wa siasa, na yote haya yanatokana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kongwa na spika mstaafu wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, ambaye pia aliweza kuongoza katika kura za maoni na alitajwa kuwa mgombea ambaye anakwenda kusimama kwa mara nyingine tena katika jimbo la Kongwa. Kwa hiyo kifo chake ndo kimeleta yote haya, kwa sababu ilibidi mchakato uweze kurudiwa tena upya ili kupata mgombea sahihi, bila upendeleo, bila nini, kila mtu ale kwa jasho lake. So hii ni taarifa ambayo ilishangaza watu wengi sana, kwa sababu Engineer Hersi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walichujwa kule Kigamboni, lakini hakutosheka bado, akaingilia tena na huko Kongwa na baadaye pia kuangukia pua, na wengi wametafsiri kama kitendo cha tamaa ya madaraka na vitu vingine kama hivyo, lakini kila mwana CCM ana uwezo wa kugombea sehemu yoyote anayotaka na wadhifa wowote. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment kuhusiana?